I want to take this opportunity to welcome you all to our Sunday service here in Salgaa Gospel Outreach Church. We want also to take opportunity to welcome our brothers and sisters who are watching us live from wherever you are. You are welcome to our service this morning, and God bless you as you join us. Praise the name of the Lord. I want to thank God yet for the gift of life, even for giving us another opportunity to see this day. It's such a wonderful day. I want to bring to you the Word of God in a short while. And I'm going to speak about that God is straightening our paths. God is going to straighten our paths. Amen. We're going to read from the book of Proverbs, chapter number 3, verse 5 to verse 7. The Bible says, "Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he will make your ways straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and turn away from evil." Praise be to God. This is a promise from God that is going to straighten our ways. The Bible says in Isaiah 40 verse 1 that every valley shall be filled and every mountain and hill will be made low, and the uneven will be made level, and the rough place plain. Praise the name of the Lord. God has an intention. The Bible also says that he has good thoughts for us. He has an intention to make every valley in our lives to be filled, to make every mountain and every hill in our lives to be low, and to uneven, and the uneven will be made level, and the rough places will be made plain. Praise the name of the Lord. So we should be very happy that our God is in the process of making our path straight. Bwana asifiwe sana. When God says, "I will straighten your ways," this is a promise. And it means that God is going to straighten anything that is crooked in your life. God is going to straighten it. Anything in your life that is broken, God is about to make it whole. Praise the name of the Lord. Anything that is wounded, God is about to bring healing. Every situation in your life that is hopeless, God is about to bring hope. Praise the name of the Lord. And every situation in your life that is worthless, God is going to make it worthy. Praise be to God. Hallelujah. God says, "I'm going to straighten your word." But when you read this word, it is a promise. But it is also a promise with conditions. In other words, we call it a conditional promise. God has said that I'm going to make your way straight, but he has given condition. The conditions that you will need to follow so that God will make your way straight. Mungu amesema anaenda kutengeneza njia zako ziwe laini, lakini pamoja na hiyo Mungu ametoa, hiyo ni ahadi ya Mungu ambaye pia ametoa kanuni ambazo lazima mtu afuate. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. And the conditions that God has given. When you read that, the Bible says, condition number 1, trust in the Lord with all your heart. That is condition number 1. For your ways to be made straight, God demands that you trust him with all your heart. And you know what, brethren? It is not possible to trust who you don't know, who you don't understand. It is not possible for you to trust someone that you don't know, someone that you don't know. Bwana asifiwe sana. Therefore, it is not enough to be a Christian or even to be a good Christian. It is not enough. Bwana asifiwe sana. You should know enough of God and his word. Bwana asifiwe sana. Praise God. Praise the name of the Lord. It is not enough to know God. It is not enough to be a good Christian. You should know God. Bwana asifiwe sana.
In order to do things the correct way and live a successful life. Understanding God's ways will always come from knowing who God is. Bwana asifiwe sana. Lazima umjue Mungu. Kumjua Mungu si ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Kumjua Mungu si kuokoka. Bado unaweza kuwa umeokoka na hujui Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumjua Mungu ni kuingia hatua zaidi. Jeremiah 9 verse 24, the Bible says, let him who boasts, boast in this, that he understands and knows me. Ni Mungu anasema, but let him who glorifies God in this, that he understands and knows me, that I am the Lord, exercising loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in this I delight, says the Lord. In other versions, it says, let him who boasts, boast in this, that he understands and knows me. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema kama unataka kujifuna, maandiko inasema basi ajisifue, ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kwamba mimi ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo maandiko yanasema. Kwa hivyo Mungu anakusudia kitu ya kwanza. You cannot trust him unless you know him. Kitu ya kwanza anakusudia ya kwamba uweze kumjua yeye Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiweza kumjua Mungu, utatembea na Mungu. Mtatembea vizuri. Njia yako na njia za Mungu itakuwa njia moja. Usipomjua Mungu, utatembea njia yako na Mungu anaenda njia yake. Bwana asifiwe sana. Ndio nimesema kumjua Mungu tu sio ushuhuda. Bwana asifiwe. Kuna watu hawawezi kutolea ushuhuda lakini anajua Mungu. Kuna watu hawajui Mungu lakini mkikutana, oh, Bwana asifiwe, Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Mkimaliza hivi anakuambia uko na paundi hapo unisaidie, sijakula siku mbili. Bwana asifiwe sana. So hii ushuhuda haikuwa ya kujua Mungu, ilikuwa ya kujaribu kutafuta kujiokoa. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia lazima tumjue Mungu. Ukishajua Mungu utaanza kufanya mambo vile Mungu anakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anahitaji tumjue yeye. The other condition is lean not in your own understanding. Bwana Yesu asifiwe. Lean not in your own understanding. Ya kwamba sio mawazo yako, si kufanya mambo yako, lakini ni kufanya kile ambacho ni kizuri kwa ajili ya Mungu. Maandiko inatuambia katika Deuteronomy 12 verse 8 that you shall not do all that we are doing here today. Every man doing whatever is right in his own eyes. God says, you shall not do what we are doing today. That means kila mtu anafanya kile ambacho anaona ni mzuri kwa macho yake. Bwana asifiwe. When the Bible says lean not in your own understanding, it means doing that which is good in the eyes of God, not in the eyes of men. Praise God. There are people who want to do good things in the eyes of men, but they are not doing for God. Bwana asifiwe sana. Kasa musifanye kwa kufuata mambo yote tufanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake. And a good example is King Saul. Maandiko inasema Mungu alimwamrisha Saul aende kule kwa Amaleki, amalize wa Amaleki na vitu vyao vyote. Na maandiko inatuambia hiyo na katika Samuel, 1 Samuel chapter 15. Saul alipoenda Walienda kuangamiza ile vitu ilikuwa wanyonge. Watu wale walikuwa wanyonge, kondoo waliokuwa wanyonge, mifugo walikuwa wanyonge, zile mnono mnono pamoja na mfalme Agagi wakaamua kwenda nazo. Na Mungu anatumana, anauliza Saul, kwa nini umefanya hii? Ati niliona nikuchagulie hii mzuri, hii Mungu niliona hii imenona, wewe Mungu tukuletee tu kuliko kuharibu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. He did not do that which was good in the eyes of God. He did that which was good in his own eyes. Aliona ya kwamba hii imenona nona, hii ni mzuri kuachia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Leaning not in your understanding is not doing what you think is good for you, what you feel is good. Sometimes doing the things of God, leaning not in your understanding, it means even doing things that you don't want to do, but you are doing them before because of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mzee mmoja anaitwa Abraham. Abraham kwa sababu alimjua Mungu, malaika amemtokea, sauti ya Mungu imenenea Abraham, ikamwambia Abrahamu, chukua mwanao siku ya leo, enda ukamtoe awe sadaka. Genesis 22 verse 2. Take now your own son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains which I will tell you. Bwana asifiwe sana. Mchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka. Bwana asifiwe sana. Hiyo haikuwa jambo safi, hiyo haikuwa mapenzi ya Abraham. Bwana asifiwe. Abraham alishindwa, lakini aliamini Mungu kwa sababu alikuwa amemjua. Akaamua kumchukua, ambia Isaac, twende. Twende tukamtolee Bwana sadaka. Akajua hata ambia Sara, juu Sara hangekubali hata kama ni Mungu amenena. Bwana asifiwe sana. Sara walikuwa tofauti na Abraham. Sara hangekubali hata kama Mungu amesema twende, lakini kutoa mtoto ambaye nimegoja miaka 25, huyu Mungu inaonekana iko kitu mbaya na yeye. Bwana asifiwe sana. So Abraham hakuambia Sara, hata hakuambia kijana. Aliambia kijana, weka punda, weka kuni, twende tukatolee sadaka. Na mtoto anaenda akiuliza na sadaka, kila kitu ninaona, kisu ninaona, kuni na sadaka sioni, au ni moja ya hizi punda. Bwana asifiwe sana. Haikuwa ni kitu nzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini Abraham alikuwa amejifunza kutii Mungu. Iwe mbaya iwe mzuri, alikuwa amejifunza kutii Mungu. Na Abrahamu akaenda akapanda milima, na hiyo uchungu akatengeneza madhabahu, akamchukua mwanawe Isaka kumtoa sadaka. Na Biblia inasema akiwa pale, sauti ikamnenea ikamwambia, Abrahamu, Abrahamu, usimchinje mwanao. Tazama kondoo, tunaimba. Bwana asifiwe sana. Alipotazama, maandiko inasema kondoo wa kiume, alikuwa kondoo wa kiume Aram, na alikuwa amejifunga tu na pembe zake. Bwana asifiwe sana. Sio kamba, ni pembe zake tu alikuwa amejifunga nazo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie, ukimtegemea Mungu, Mungu atafungua macho yako ya kiroho na utaanza kuona mambo ambayo Bwana amekuandalia. Maandiko inasema ya kwamba Abraham akatazama akaona, macho yake ikafunguka, akaona yule kondoo.
Hata na wewe wacha nikwambie, ukijifunza kusikia na kufuata Mungu, utakuja kuona Mungu anaanza kufungua macho yako ya kiroho na utaanza kuona mambo ambayo Mungu amekuandalia. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo kijana Joseph na yeye ameuzwa ni nduguze, ameenda Misri, amefanyika mtu mkuu, kumekuwa na njaa, ndugu zake wameenda. Na maandiko inasema ya kwamba wakati walikuwa wanafika kupewa chakula, katika Mwanzo wa 42 mstari wa 8, Joseph akawatambua, aliwaona akawajua. Bwana asifiwe sana. Lakini nduguze hawakumjua. In other words, kwa sababu ya Joseph kutii na kufuata njia ya Mungu, macho yake ilikuwa ya uwezo ya kuona mambo ambayo wengine hawangeona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilikuwa. Ndugu zake hawangeona, lakini yeye aliwaona, akawatambua, wao hawangemtambua. Wapendwa, ninasema nini? Ya kwamba kumtegemea Bwana hata katikati ya mambo ambayo mioyo yetu haipendi, inafanya Mungu kufungua macho, tunaanza kuona mpango mizuri ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Leo naomba ya kwamba kuna mtu macho yake ya ndani itafunguka. Kuna mtu ambaye ataona kile Mungu amempangia katika jina la Yesu. Ahadi, condition ya tatu, neno la Mungu linasema in all your ways acknowledge him. Bwana asifiwe sana. Acknowledge God. Tambua Mungu, tambua mambo ya Mungu katika maisha yako. Tambua mambo ambayo Mungu amekufanyia. Isije kila kitu unafanya unaona kama ni kwa uwezo wako. Tambua Mungu. Bwana asifiwe sana. At times tunaona kama ni uwezo wetu, lakini sio uwezo wetu, ni uwezo wa Mungu. Leo hii Mungu akisema hautaona hii siku, hakuna mahali unaweza kufanya appeal. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni hivyo. Na jambo la nne, maandiko inasema fear the Lord and turn away from evil. The fourth condition is about to fear God and to turn away from evil. Praise the name of the Lord. You know, wakati nyakati hizi tuko ni nyakati mbaya sana. Ni nyakati ambapo watu hawamuogopi Mungu. Ni wakati ambapo jina, imagine unasikia kanisa imevunjwa na watu wameiba. Wakati tulikuwa naokoka, kitu kama hiyo ilikuwa hata isikiki. Bwana asifiwe sana. Ati watu wanaweza ingia nyumba ya Mungu, hata waizi walikuwa wanaogopa. Lakini sasa kwa sababu hata sisi wa Kristo tulikaa kana kwamba hata tujali, mpaka hata sisi wenyewe wengine ndio tunaiba kwa hiyo hiyo nyumba, basi sasa mambo ikaharibika. Bwana asifiwe sana. There is no fear of God. Jeremiah 5:21 verse 22, Bible says, now hear this, O foolish and senseless people, who have eyes but do not see, and who have ears and hear not. Verse 22. Do you not fear me, declares the Lord? Do you not tremble in my presence? For I have placed the sun as a boundary for the sea, an eternal decree, so it cannot cross over it. Though the waves toss, yet they cannot prevail. Though they roar, yet they cannot cross over. Mungu anajielezea ukuu wake. Na Mungu mwenyewe anashindwa ni kwa nini watu hawamuogopi yeye Mungu. Why do people not tremble at my presence? Na anasema ya kwamba Mimi nimeweka mchanga, unaona bahari, mimi nimeweka mchanga kando ya bahari, na hiyo maji hata ikikuwa wazimu aje haiwezi ikavuka hiyo mchanga kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. So Mungu anashangaa ni kwa nini ya kwamba ikiwa yeye na ukuu wake, and still people cannot see. Watu hawajamuogopa Mungu. Kuja kanisani, tunakuja tu kanisani, lakini the fear of God is no longer in us. Praise God. Bwana asifiwe sana. Jumapili, Yesu akija Jumapili, kila mtu ataenda. Lakini akija Jumatatu, 95% watabaki. Bwana asifiwe sana. Because tukitoka tu hivi, tumerudi kwa mambo yetu. Uongo, tunadanganyana, yani all kind of things that are happening in the world, we as Christians are doing. Wapendwa, tunaaibisha Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunaaibisha Mungu. The righteousness of God demands that we walk like him. The Bible says, be ye holy, for I, the Lord, is holy. He demands that we walk like him. Bwana asifiwe sana. But now what has happened? Ni nini kimefanyika? Hakuna kuogopa Mungu tena. Hakuna kuogopa Mungu tena. Dhambi tunazifanya. Kuna mambo inaweza kupata na ukafanya bila kukusudia, umejikuta tu. Lakini watu wanafanya dhambi deliberately. Unatoka kwako nyumbani ukijua unaenda kutenda dhambi deliberately. Bwana asifiwe sana. Na Mungu si ati haoni. Daudi alisema niende wapi? Hata nikienda chini ya bahari, Mungu huko wewe huko. So hiyo mambo unafikiri sababu unafanya usiku ati watu hawakuoni, Mungu anaona, maana hakuna giza ina limit Mungu. Bwana asifiwe sana. Acha niwaambie, usiku mmoja tu Mungu aamue, ni usiku wa manane, na alete jua tu saa hiyo hiyo, jua iwake wa vile unapiga stima inawaka chwap wa. Si hata wewe unaanza kushangaa mahali utapatwa. Bwana asifiwe sana. Yaani jua iwake wa, iwe ni mchana. Ile mambo watu wataona hamjawahi kuona. Bwana asifiwe sana. Pio watu wakienda kujificha. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu amekusudia kutengeneza njia zetu kama vile tumeanza ya kwamba it is the intention to make our ways straight, kutengeneza njia zetu. Bwana asifiwe sana. Na kutengeneza njia zetu, Mungu ametupea pia condition zile lazima tufuate, ndio yeye Mungu maisha yetu ainyooshe iwe sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Na tukaona ya kwamba katika Isaia Mungu anasema ya kwamba kila bonde litainuliwa. Yaani ile iko low Mungu atainua. Kila milima itawekwa low, ile imejiinua itawekwa low, kila kitu itakuwa tembarare. Kusudi la Mungu na maisha yetu ni tuishi maisha mzuri. Bwana asifiwe sana. Ana mpango mzuri na sisi. Na leo katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba kuna mtu njia zake Mungu anaanza kutengeneza. Bwana asifiwe sana. Umeishi na shida, umeishi ukihangaika, lakini kuna mtu tu Mungu anaenda kutengeneza njia zake. Bwana asifiwe sana. Last week neno la Mungu lilituambia ya kwamba kuna injustice ambayo imefanyiwa watu, it has been delayed justice. Kufikia jana Nilikuwa na ushuhuda ya watu watatu. Bwana asifiwe sana. Three people ambao injustice imefanywa and now Mungu ametengeneza. Kuna mtu kazi yake ilikuwa imenyakuliwa na mwingine. Bwana asifiwe sana. Yaani kazi ya huyu ikachukuliwa ikapewa huyu, na Mungu akakuja akarudisha kazi ya huyu kwa huyu. Bwana asifiwe sana. Those are injustices and others. So wapendwa, God is doing something. So when today we say that someone, God is going to make someone's life imekuwa na mashida, God is going to make it straight. Bwana asifiwe sana. God is going to make it workable. Maisha yako umefika mwisho mpaka unasema, hii maisha namna gani? Wacha nikwambie, kuna mwanzo mpya. God is about to do something. He is going to make your way straight in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Maybe you've been wounded. God is going to heal you. Maybe you have felt hopeless. Umefika mwisho. There is no more hope. God is going to bring hope into your life in the name of Jesus Christ. You have felt that you are worthless, but today I declare in the name of God that you are going to be worthy in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Maisha inatusukuma mpaka tunajisikia sisi hata si, yani we are useless. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia pande hii, ukiangalia pande hii, mpaka unajiulizaga na mimi ni wa nini? Bwana asifiwe sana. Yaani unajiuliza na mimi kweli ni wa nini? Wacha nikupe tumaini. Bwana asifiwe sana. Tulipoanza hii mwaka tulianza na speed nzuri. Baadaye COVID ikakuja. COVID ilipokuja, karibu tuanze kujichimbia mashimo. Iliingia Kenya na kishindo. Kama si kidogo, watu wangechimba mahandaki. Bwana asifiwe sana. Because tulisikia kwanza ilikuwa mtu mmoja, ikawa sijui wawili, ikawa sijui ilipofika watatu, sasa kila kitu ikawa funga kila kitu, kila kitu, sasa kila mtu sijui lockdown, sijui nini. Watu wakaingia ma supermarket wakanunua chakula yote wakamaliza. Wale maskini wakienda kutafuta hakuna. Ilikuwa imebaki kidogo. Bwana asifiwe sana. But mahali tumefika, tunaweza kusema kwamba kweli Mungu, wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Saa hii isipokuwa ni hata kuna wakati ambapo TV na redio hiyo masaa inatangazwa, kila mtu alikuwa anakaa kugojea hotuba ya rais wakati anakuja ku address nation. Kuna siku moja tuligojea tukitarajia kanisa itafunguliwa. Tuligoja kutoka asubuhi, mara sijui saa 6, 5, mara imesongeshwa saa 6, mara ni saa 8, na ilitangazwa saa 10 na kanisa haikufunguliwa. Sasa hiyo yote tuko kwa TV tu, unaogopa kuenda itangazwe kama umetoka. Bwana asifiwe sana. But today we can stand. Hata hakuna mtu anajua rais ataongea siku gani. Watu wanakaa ni kama hii kitu hakuna sasa. Bwana asifiwe sana. We thank God for what he is doing. Praise the name of the Lord. We don't say that corona is not there. Lakini bado tuna advocate kila mtu ajitunze. Bwana asifiwe sana. Zile protocol, vaa mask, oga mikono, fuata hizo protocol. Ukienda mahali hakikisha you keep social distance. Praise God. Tusiwe ya kwamba tusione kana kwamba wakati ule unafikiri ndio mzuri, saa hiyo ndio hatari sana. When you think that you are standing, hiyo ndio hatari. Kama saa hizi wakati hata kila mtu sasa anasema, hii corona hakuna. Hii ndio wakati adui anaweza kushambulia, mshangae. Anaweza kuona mlimshinda akarudi nyuma. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, let me tell you kama mchungaji wenyu ya kwamba usiondoe guard and don't relax. Bwana asifiwe sana. Don't relax. Mi najua mimi si mwanajeshi, lakini najua wanajeshi wakienda vitani, ile hatari kubwa ni wakati una relax. Hiyo ndio wakati unauawa. Unakaaga chonjo na you treat every person mpaka wale mko nao like a suspect. Bwana asifiwe sana. Eh? Praise God. That is the way we should be. Protect yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Please, I urge you ya kwamba tuendelee kujitunza, tuendelee kutumia mask, tuoge mikono. Yeah? God is doing his way. Let us also do our way. Kila Mungu anafanya kazi yake. Wacheni na sisi tufanye ile tunatakiwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Leo hii nimesema kwamba kuna mtu Mungu anaenda kutengeneza njia zake. Naomba tusimame, naomba tusimame. Nataka umwambie Mungu jambo. Nataka umwambie Mungu jambo. Unajua neno la Mungu ni Mungu ananena, na Mungu anatendea watu wake kulingana na vile wanaamini hilo neno. Ukichukua hiyo neno na ukimbie nayo, hilo neno litafanya kazi maishani mwako. Today, a day like this, if you declare those words, seme, God, I believe in you that you are making my way straight. Bwana asifiwe sana. That is exactly what God is going to make in your life. I don't know what you are going through. I don't know what situation you are in at this moment. But one thing that I know, that God is going to visit you. God is going to make your way straight. Bwana asifiwe sana. Kila mlima ambao umeinuka kwa maisha yako, Mungu ataenda kuifanya level. Na kila bonde ambalo limekuwa katika maisha yako, Mungu atalijaza, litakuwa flat katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Just talk to God. Declare some words into your life. Tell God something in your life. Hallelujah. Declare that word of God into your life. And tell God, today, Lord, my ways shall be straightened. Every crooked way in your life, God is going to straighten. Amen. Wacha tu niombe, inua tu mkono wako, tuombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mfalme wetu, baba yetu unaishi milele, katika jina la Yesu, tazama mikono hii ambayo imeinuliwa hapa, na hata wale wanaotutazama Bwana na wameinua mikono yao, tunalituma neno hili kwa maisha yao. Kila njia na kila milima katika maisha yao ambayo Bwana imejiinua, Mungu unaenda kuiweka kuwa tambarare katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza kama vile neno lako limesema ya kwamba you are going to make our path straight, that this moment, oh God, you are making our way straight in the name of Jesus Christ. Every situation that has been hopeless, Jehovah God, you are making it hopeful in the name of Jesus Christ. Every situation that has been crooked, Lord, you are making it straight in the name of Jesus Christ. Every person that has been wounded, Lord, in the name of Jesus, you are going to heal them in the name of Jesus Christ. Father, we declare peace in our life in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, For you have done it. In the name of Jesus, I pray and do believe. Amen.